Ikulu usiku, Kalonzo amefika, alikuwa pale, amekuja na giza, mbona hawezi kuja mchana?
Stephen Kalonzo Musyoka ni kiongozi ambaye tunamtambua. Is a former vice president of the Republic of Kenya.
Na mtazamaji, kuna hii video ambayo imekuwa trending kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyeshana former Vice President Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akiwa amekaribishwa, akiwa amepokelewa vizuri kwenye ikulu ya Rais William Samoei Ruto kule jijini Nairobi, wamefanya handshake. Ni video ambayo watazamaji wangu imeleta maswali mengi kuhusiana na muungano wa the United Opposition, kuhusiana na uwezekano wa Kalonzo Musyoka kufanya kazi na William Samoei Ruto tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Kabla sijawafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na vile ambavyo kule Statehouse hali ni ya wasiwasi sasa hivi, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule Statehouse, mambo yanazidi kuchemka pia ndani ya the United Opposition, kwani ghafla Kalonzo Musyoka ameamua kubadilisha mawazo yake na kutaka kufanya kazi na William Samoei Ruto kwa sababu sasa hivi inaonekana kimya cha Kalonzo Musyoka kuna mambo ambayo anayapanga kutokana na hii video ambayo tumeweza kuiona watazamaji wangu, Kalonzo Musyoka akiwa kwenye ikulu ya Rais William Samoei Ruto kule jijini Nairobi, ni jambo ambalo linaleta maswali mengi miongoni mwa viongozi wa the United Opposition, supporters wa the United Opposition wanashangaa kwani mambo yameenda vipi? Lakini mambo ni kangaja, huenda yakaja, lisemwalo lipo na kama halipo laja. Leo kwanza kabisa, mtazamaji wangu, kuna presidential address ambayo itakuwa ni special. Unajua hii ni special presidential address ambayo itakuwa inafanyika kuanzia mwendo wa saa 1 jioni. Na hii presidential address hatujui imebeba nini, hatujui ni ujumbe gani huo muhimu ambao William Samoei Ruto atakuwa analiambia taifa la Kenya siku ya leo. Pengine Kalonzo Musyoka atakaribishwa ndani ya serikali, pengine kutakuwa na cabinet reshuffle. Pia kumekuwa na habari za Kithure Kindiki. Kwa hivyo anything can happen today, we don't know. Sote tuko in total darkness. So jioni wewe mtazamaji wangu uweze kunifuatilia hapa BM Daily Politics, ndiposa niweze kukupea habari zaidi kuhusiana na hii presidential update kutoka kwa William Samoei Ruto. Ni yepi, ni mageuzi gani ama ni mambo gani ambayo anataka kuwaambia Wakenya? Anataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Kalonzo Musyoka, viongozi wa Eastern, viongozi mbalimbali wakizungumzia kuhusiana na Kalonzo Musyoka kufanya kazi na William Samoei Ruto. Na hata William Samoei Ruto mwenyewe najua angetamani sana kufanya kazi na Kalonzo Musyoka kwa sababu track record ya Kalonzo Musyoka ukiangalia vizuri haina ufisadi, ni track record ambayo haina mambo ya corruption, ni track record ambayo ni safi. Kama kuna kiongozi ambaye aliongoza nchi ya Kenya vizuri bila kashfa, bila nini, ni former Vice President Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Na kwa hivyo ni kiongozi ambaye viongozi wengi wangetamani kufanya kazi na yeye tunapoelekea pale mwaka wa 2027. Lakini je, Kalonzo akona the numbers, na endapo atadhubutu kuingia ndani ya serikali kumsupport William Samoei Ruto, unaona kweli hilo litamwokoa William Samoei Ruto? Supporters wa Kalonzo Musyoka, supporters wa Wiper, supporters wa the United Opposition watagawanyika waende kwa William Samoei Ruto kweli? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na nakumbusha tena kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike na kushare, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Stephen Kalonzo Musyoka ni kiongozi ambaye tunamtambua. Is a former vice president of the Republic of Kenya. Sasa mi nasikia nyinyi mnasema mnataka awe mzee wa pande hii. Sasa jameni, si mnamrudisha huyu jamaa nyuma?
Prepare for a straight fight nationally, because you know I'm not very well known in the Rift Valley. I'm very well known everywhere in this country. Wacha tu tuache mambo mengi. My brother, prepare. Mundu kumundu, Kalonzo versus Ruto. Going forward.
This gentleman is not going to carry anybody's bag. This gentleman is not going to deputize anybody. Kwa hivyo mkae mkijua hivyo tu. Siku ile nyingine mnasema ati Kalonzo amekalia lami. Sasa mnasema tushikane mikono. Wacheni bwana. Since when did you realize that Kalonzo is useful? Na mlikuwa mnamtukana, you should stand here and apologize.
Sisi tunakuheshimu Kama kingpin ya Ukambani, kama party leader ya Wiper, lakini nataka ujue kuwa unatapeliwa.
Kwa rafiki yangu Sonko, wacha kupoteza muda. Hiyo laini unapitia sijui kuambia nani nani nani, chukua Wakamba wapeleke kwa serikali. Kama hauwapeleki kwa serikali, sioni nani atawapeleka.
If somebody wants to approach Stephen Kalonzo Musyoka Senior Counsel, approach him with respect. Hii maneno ya kutumia watu kama hawa kuja kututukana hapa, Deputy President, inaharibu maneno.
I don't know how you can come here and claim to know the leader of Ukambani when you are an outsider. Sonko mwenyewe amesema kiongozi wa Wakamba ni nani, na wewe unaanza kumwekelea maneno ambayo hakusema.
Sisi kama Wakamba tunajua kiongozi wetu anaitwa Stephen Kalonzo Musyoka kabisa, hakuna maneno mengine. Wewe yenyu ya Gatundu mwende mfanye yenyu, ya Kiambu mfanye yenyu, mkae na utajiri wenyu and what you have. Sisi tuacheni na umaskini wetu, tutaishi vile tunaishi.
Mimi nataka kumwambia Kalonzo, as one of the leaders in Kenya, kaa pamoja na William Ruto na nani na nani wenye ni leaders wa Kenya, mpange Kenya.
We must have one leader at a time. Kama hapa Ukambani tunajua kiongozi wa Wakamba ni Kalonzo Musyoka. Kama huko kwa Wajaluo tunajua kiongozi wa Wajaluo ni Raila Amolo Odinga. Kama kule kwa Wakalenjin sio Murkomen, ni William Samoei Ruto.
Na mtazamaji, kwa kweli Kalonzo Musyoka ni kiongozi ambaye anafaa kusimama kwenye kiti cha urais pale mwaka wa 2027. Ni kiongozi ambaye Wakenya wako na matumaini na yeye, wako na ile support, watampatia kura ili akuje kuwa the sixth president of Kenya kando na Edwin Sifuna. Endapo watashirikiana it will be better, lakini unaona sasa hivi viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza wanataka kufanya kazi na Kalonzo Musyoka. Unaona, nimekuwa nikiwaelezea watazamaji wangu, kwa siasa hakuna maadui. Anything can happen before 2027. Even the former deputy president, Honorable Rigathi Gachagua, can in one way or the other find himself working with William Samoei Ruto. Hizi ni siasa watazamaji wangu, na tumeshuhudia mambo kama haya. Huyu anatoka hapa anaenda pale, anaingia pale, anarudi tena, kwa sababu hata the former opposition leader, the late Honorable Raila Amolo Odinga alikuwa akifanya kazi na William Samoei Ruto katika kipindi kimoja hapa nchini Kenya, lakini wakakuja tu wakaachana. So tunapoelekea pale mwaka wa 2027, watazamaji wangu, unaona tayari kuna dalili ya kwamba Kalonzo Musyoka anapendelewa ajiunge na hii serikali ya Kenya Kwanza. Lakini je, endapo atajiunga na hii serikali ya Kenya Kwanza, pale ndani ya opposition kutakuwa vipi? Kutaingia bonde? Na ni nani ambaye atakuja kujazia hilo bonde? Lakini pia nawauliza watazamaji wangu, mnijibu tena, endapo Kalonzo Musyoka leo hii ataamua kujiunga na William Samoei Ruto, ni nafasi gani ambayo unaona itamfaa isipokuwa tu nafasi ya unaibu wa urais? Na unaona kama kuna eneo ambalo alijagawanyika sasa hivi ni eneo la Eastern. Eastern bado kura zake hazijagawanyika, sio kama kule Luo Nyanza, sio kama Mulembe Nation, sio kama kule Mlima Kenya ambako huko zimeenda zote. Hata kule Rift Valley unaona kura bado zimegawanyika. Kule mkoa wa Pwani huko ni opposition. So unaona kura za pale upande wa Eastern ziko kwa Kalonzo Musyoka, hiyo nayo ni 100% sure. Lakini je, endapo atajiunga na hii serikali, ako very sure that ataenda na hizo kura ama ataenda kivyake? Kwa sababu sasa hivi it is the people against President William Samoei Ruto. It is not the opposition leaders against President William Samoei Ruto. Ni Wakenya, ni wapigaji kura dhidi ya William Samoei Ruto. Kwa hivyo mimi naona kwa maoni yangu, watazamaji wangu, hata Kalonzo aende pale, hakuna lolote ambalo litabadilika kwa William Samoei Ruto ama kwa UDA. There will be no big impact ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Hata ODM walikuwa hapo, wao ndio walikuwa wakubwa zaidi kumliko hata Kalonzo Musyoka. Wao ndio chama kikubwa ambacho kimekaa kwenye ulingo wa kisiasa kwa miaka mingi, lakini unaona sasa hivi wao ndio wameanza kulalamika, wanadai 50% ya government share, wanadai nafasi za macabinet secretaries, wanadai everything. So unaona mambo huenda yakabadilika, na at the end of the day William Samoei Ruto atakuja tu kubaki mwenyewe bila ya zile kura ambazo alifikiria atazipata baada ya kutengeneza serikali pengine na ODM ama Wiper ya Kalonzo Musyoka. Na komea hapo mtazamaji, lakini msiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea vipunde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, Ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.